Mwambie nini? Huyu ni mtoto wa Kiislamu na mimi bwana wa Kiislamu. Tunapanga maisha yetu kutokana na mwezi wa Ramadhani huu, kisha mwezi wa Ramadhani basi tufunge ndoa.
Mariam, huyu mzee unamjua vizuri?
Be dada. Ah, simfahamu, kaniambia tu anaitwa Mzee Rashid na kaniambia mwezi wa Ramadhani ukiisha anataka kunioa.
Hey! Acha kumwogopea mdogo wangu mzee.
Assalamu alaikum.
Alaikum salamu, shikamoo.
Marhaba, mtoto mzuri, jambo lakini.
Jambo.
Inshallah. Ndiyo inavyotakiwa mtoto wa Kiislamu. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Bi Mariam.
Bi Mariam. Inshallah. Mimi naitwa Bwana Rashid Mwishe Said wa Mzange. Unaona bana. Sasa imekuwa kama ni bahati, kama Mungu vile amenikamatia na mwezi wa Ramadhani. Umeona eh? Kikubwa tu kwamba natafuta binti mzuri kama wewe, mswalihina. Mwenye kufundwa na wazazi wake akafundika. Na mimi naona wewe umefundwa na wazazi wako umefundika. Sasa baada ya mwezi wa Ramadhani huu kwisha, naomba sasa nifunge ndoa na wewe.
Kweli?
Wallahi lazimu.
Nita
Sikujui wala hunijui. Tumetambuana kwa majina na tumetambuana kwa dini. Wewe ni Muislamu Bi Mariam na mimi naitwa Bwana Rashid Mwishe Mzange. Tafadhali naomba nikubalie ombi langu.
kwa swala la ndoa mi sina tatizo. Hamna shida.
Au sio?
Hamna tabu kabisa. Nitafurahi na mimi kuwa na mji wangu, kuwa na mume wangu.
Ndio. Okay, we ni mzaliwa wa wapi labda? Ni mkoa gani unatokea? Maana nikudodose vizuri tu. Labda unatokea mkoa mmoja.
Mi natokea huko, kuna sehemu moja inaitwa Vianzi.
Vianzi.
Njia ya Tundusongani huko.
Ah, okay. Nazungumzia katika mkoa labda uwe mtu wa Mtwara, kusini huku, au la mtu wa Mbeya, au labda wewe ndo kama mimi Mzaramo halisi wa Msanga Ngongere Visiga kwa Dibibi. Yani mkoa gani unatokea au Songea? Unaona, mkoa upi umetokea wewe?
Ah. Mi ni Mwela, kwetu kusini Nachingwea.
Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie mtoto wa Kimwera weye. Ila kwa kweli wallahi ladhimu. Inshallah. Bwana, mimi kwa kweli binti wewe umeniingia sana moyoni mwangu kwa sababu unaona una maadili mazuri. Inshallah. Yani nasikia raha sana. Mtoto mwenye maadili mazuri, mtoto umevaa mavazi yanayotakiwa. Au sio? Sio mwanzo Ramadhani mimi naamini kwamba siku zote hizi hata kabla mwanzo Ramadhani unavaa hivi. Basi bwana, mimi nimekuzimikia kwa kweli. Bwana, na unapoolewa na mtu mzima sometime inakuwa afadhali kidogo, maisha yanakuwa ni mepesi zaidi. Huyo naye Kirunyu. Unaona bwana. Umenielewa vizuri? Ehe. Vipi tena?
Mdogo wangu ndo umefikia huku.
Kwani kumefikia huko kwani vipi?
Halafu mdogo wangu mwezi mtukufu kama huu.
Jamani, nimwambie nini? Huyu ni mtoto wa Kiislamu na mimi bwana wa Kiislamu. Tunapanga maisha yetu kutokana na mwezi wa Ramadhani huu, kisha mwezi wa Ramadhani basi tufunge ndoa.
Mariam, huyu mzee unamjua vizuri?
Be dada. Ah, simfahamu, kaniambia tu anaitwa Mzee Rashid na kaniambia mwezi wa Ramadhani ukiisha anataka kunioa.
Hey! Acha kumwogopea mdogo wangu mzee. Hivi mdogo wangu na akili zako na elimu yako kusoma kote kule unakuja simamisha na mzee kama huyu vichochoroni? Huyu si kama kwanza baba yako, huyu ni hata haya alivyojaa midevu.
Sasa mimi kwani nimemtongoza? Sasa tunapanga mipango ya maisha yetu ya baadaye jamani. Mimi mtoto wa Kiislamu nimeruhusiwa kuoa hata wake watano wanne, nimeruhusiwa kuoa, hakuna nini. Hata kama nikiwa na mke. Yeye inakuhusu nini?
Kwanza ashakwambia ana mke na watoto, na watoto hawa watatu, ana mke bibi. Mke wake mkorofi.
Inakuhusu, inakuhusu. Inakuhusu masuala ya familia yangu, ina mke inakuhusu.
Babu jinga tulia.
Ye, huyu vipi huyu?
Inama ufikiri eh? Shoga yangu, huyo mwanaume si mwanaume kukuoa.
Kama amekwambia ataka kukuoa amekudanganya. Shida yake yapite tu. Na usimwone kanzu utaona mtu wa maana.
Nenda huko.
Ana mke na familia yake, hana lolote kubwa jinga.
Unaenda huko wewe. Wewe mwenye leba kabisa shombo.
Endelea na kudanganya.
Nenda zako wewe shetani, una lolote wewe. Unatuharibia maisha yetu. Achana naye yule wewe. Mimi mtoto wa Kiislamu, siwezi nikakudanganya. Unaona bwana, kweli nina mke nyumbani na watoto, haina shida. Lakini sasa mtoto wa Kiislamu anao hata wake wawili, watatu, wanne. Naona bwana, haya shida iko wapi?
Hey, basi kumbe wewe mzee sio mtu mzuri.
Mie?
Maana umesimama umeniambia maneno mazuri kabisa nikahisi tayari nishapata mume. Kumbe una mke wako, mbona hujaniambia mwanzo kama una mke afu na mimi unataka kunioa?
Wewe unamsikiliza yule mwehu yule?
Mbona ukumbishia swala la mke?
Yeah.
Utakiwa uniambie tangu mwanzo, bwana mimi nina mke na nahitaji kuongeza mke wa pili, nahitaji hivi na hivi, ningekuelewa. Lakini hujaniambia, na kama kweli ungekuwa una mke, mbona hapa hujabisha ungekuwa huna mke? Mbona hujabisha?
Anyway, yamepita, haina shida. Achana naye. Tufanye mambo yetu, tupange pange mipango, haina tabu. Tutimize ndoto zetu.
Nisikize nikwambie, wewe ndo wale wazee wa hovyo.
Yeah.
Wewe nyinyi ndo miongoni mwa wazee ambao mnaharibu maisha kwa watoto wa umri wa mdogo, wazee kama nyinyi. Ndio wewe ni fataki, kwa sababu wewe hungeniambia ukweli tangu mwanzo, hujaniambia wewe mzee ni mchafu, mshenzi we.
Muone bwana.
Na kama umefunga funga yako hiyo batili.
Nenda zako huko wewe.
Mbwa wewe.
Lemba kama bitishombi shetani tu, huna lolote. Wewe mweu nini? Unaifanya namna gani vipi kumbe nawe kama umefunga umefungulia. Mweu we. Wewe mwanzo wote Ramadhani nikutakia una nini we?